Yesu. Mebongo, wizi, tamaa na uko nayo chuki, uko napatiana karoho kanisa, na kisha unasema ukikufa unafanya que ton âme repose en paix et nous ne t'oublierons jamais. Nani alikwambia vile? Hii ni slogan za binadamu na bongo mtupu. Seigneur, Seigneur, sie wote. Akuma, haleluya, akuma, Yesu, Yesu. Hizi si tu waimbaji njo tuko na mabongo na mabongo des faux adorateurs. Waimbaji, jamani, si tu bai mashi. Mtu hana haja ya kusikia mivalio na mipambio, mipambo. Haiwezekani. Ni waimbaji wanavala madishiriri, makola kanisa. Klipe yote iko sawa Jezabel moja hivi venye viko wanaimba Jezabel. Madasi lokete jina la Yesu. Lokete, lokete. Hii michezo ya kipagani inaingia kuchezea Yesu. Hii michezo ya muvitanda inakuja kuchezea Yesu aje. Mbona mnatoka? Si wote wasemao Bwana Bwana watakaoingia wapi? Bwana tukasema Bwana Yesu ni Bwana, shalom, lakini na chuki hauiache, na bongo hauiache, na wivu hauiache, na roho mbaya hauiache, na ulozi hauiache. Tunapatiana milonge mkanisa, tunapatiana karoho kanisa, na Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana mvya vile Kristo mwenzetu, lakini realite utaiona wewe peke. Oh, ni mainjili ya papa apotre ile. Mimi niko na vitunga, ni filosofia yangu hii. Hii ni filosofia yangu, njo niko nakamata na wapati. Niko nakamata neno la Mashia, njo niko na waletea. Kama kanisa na bali tufichaka ukweli. Mimi niko hapa kwa kufunulia ukweli yote, ukweli yote, ukweli yote. Uninyime franga zako nitakwambia ukweli. Ni ukininya, hasitakupatia franga zako. Achana na franga zako. Mimi nitakwambia ukweli, utakufia ukweli na hukumu itabakia na wewe mwenyewe.
Amina kubwa.
Na siku ile katika hukumu ya Bwana watakuonesha gesi Papa Apotre Fanuel rafiki wa Yesu alikuambia, na watakuonesha filme yote gesi ulikuwa unasikia, kisha reko naambia mimi siwezi fuata vile. Siwezi fuata. Kwanza ni mwele kanisa style yake. Sijua vipi. Unawaza kama ukikimbia hii kanisa maana ushakimbia Mungu. Halo? Maana unawaza kama kweli yenye mimi nakuambia ni entere yangu mie. Mie niko na faida. Faida yangu ni kama mimi nasema ile yenye Mungu ameniruhusu niseme, amenipa niseme, nihakikishe mimi naitangaza kwa ajili yako kesho upone, na ukifika na mimi watanikuronaka siku moja, hata kama ulikatala, mimi nitakuwa nimemaliza kazi yangu, na Bwana ananiandalia kazi. Mwanangu siogope, maana ulimaliza kazi. Yeremia alisema, nani atapokea injili ujumbe wetu? Kwa sababu watu ni wakaidi, watu wamependa tamaa za dunia, wamependa mbone ya dunia kuliko kutamani kwenda katika uzima wa milele. Ndio maana nasema wananiabudu kwa midomo, lakini kwa matendo yao wako wananikana. Tunakusanyika hapa, na hawezi salimiana na mwenzako. Sasa tuko tunaenda wapi? Bo, tuko kwa Yesu, tunasema tufanye hata alama ya upendo tukiwa tunatembelea. Mimi siwezi enda kwa mtu. Ya kutembea si vipendake. Tutole basi, tutoe hata basi, tuchange hata milifra milifra, kwa sababu tuwaoneshe kama tunaweza enda kwa mama Ana tumuoneshe upendo. Mimi natoka sana najisikia.
Aye mnaweza ikala na mtu anavalaka kikwembe mwelelea ile ile na huko na kikwembe mvalizi. Roho ya Mungu ya upendo haiko ndani yako kukwambia huyu anaweza vala na yeye kikwembe. Halo, mimi nakuwa na gari, watoto yangu tu ndio wanaingia ndani. Ule voisin mwenye tunapandana naye frère, siwezi mpeleka kule ndosho.